Wanajifanya kwa hao ni mitume na hao ni mitume wa uongo. Wanajifunga kanzu, leso na kujifanya hao ni wa mitume wa ukweli. Sasa watu kama hao chuma kyao na fimbo kyao ki motoni.
Hello, hello guys, wakurugenzi bana, mmepotea. Tulikuwa just joking. So hello, hello guys, manzi ni Salim over here, Salim the Ribbon, Salim kama kawaida vile mnanijua, and I'm officially back. Kuna mambo tu, mambo 1 2 3 hapa tulikuwa tunashughulikia some inaitwaje, minimum things, tulikuwa ni minimum direct ama ni nini, some small small things ndio tulikuwa tunashughulikia, lakini sasa hivi officially back and kila kitu tu ni Mwenyezi Mungu. Unajua unapoomba, if you, let us not be serious guys. Okay, so manze, tumekuwa busy kiasi, we are handling some things, unajua hapa na pale, maombi, kumwabudu tu Mwenyezi Mungu, cause that's our purpose honestly, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtukuza, cause without God we are nothing. We are nothing. Vincent used to tell me, Vincent alikuwa ananiambianga, without God we are nothing. We are nothing. We are nothing. So guys, tumekuwa busy some stuff, and watu wengi walikuwa wanauliza, they were asking, Salim, where are you? Umepotelea wapi? Naambia, mimi sijapotea, ni shughuli hapa na pale, and there are some private things we are trying to solve hapa na pale. We can't air them on camera right now, cause itakuwa ni kama tunapatia shetani nguvu akuje atukaribie, of which we don't want that. And so nimepata so many complaints and so many things have been happening, so many things zimekuwa zikifanyika, and I thank God for everything that is happening. Now what I can just say ni everything tumwache Mungu, kila kitu tumwache Mungu. And yeah, so we're officially back, and we're officially back. And also Vincent, my fellow friend, ako karibu kukuja. Yeah, yesterday he called me akaniambia, hey, ndugu yangu, kwani siku hizi ya hali vipi? Naona kazi ya Mungu haufanyi, kwani namna gani ndugu yangu? Nikamwambia, honestly Vincent, tumekuwa na some issues 1 2 3, unajua, people trying to question God, people trying to do blah blah blah. And nikamwambia soon we will begin. And unajua aliniambia kwanza, kuna kitu moja aliniambia nikaifeel kwa moyo, ndani ya moyo. Vincent alikuwa ananiambia, Salim, ukianza hii kazi ya Mungu, ukizaliwa ulikuwa wapi? Nikamwambia honestly nimelelewa kwa very humble family, pale ambapo ukikunywa chai ndugu yangu, kunywa chai ya maziwa ni kama umekunywa asali, umekula pizza. Nikamwambia akaniambia ulikuwa wapi? Nikamwambia honestly we are living in a very humble family and mambo ikuwa ni mambo. And akaniambia so after that what happened? Nikamwambia so after that tukajoin cult. And tena akaniambia then what happened? Nikamwambia nikaenda kwa Mungu. So akaniambia who helped you? Nani alikusaidia? Nikamwambia ni Mungu bro. Then why are you trying to abandon God? Nikamwambia Vincent, honestly so many things zimekuwa zikihappen and si ati na lose hope ama si ati nini nini, but ile tu like unajua pia like honestly I had nothing to say, but nilijua nilikosea since for that long bila kuwashutia, kuwapatia maneno ya Mungu na kuwaambia vile mambo inaendelea. Okay, so many things have been happening, sijakuwa nikiwaelezea kama kawaida, but officially now we are back. Kila kitu, anything, hata nikuwe nakimbia lazima niwawekee kamera muone, hata nikuwe nasema usiku nakula ugali ama mchele lazima niwaangushie ndio muone kijana pia mambo yake pia anapambana kimaisha, unaona. So that's it. And before tuendelee, if you're new in my channel, kama wewe ni mgeni, unakaribishwa. If you are new in my channel, please subscribe, like, share, comment. Tumebakisha watu wangapi tufikishe 2000? Unajua it's been long since I accessed that channel. Tumebakisha watu kama tuko 1.26 ama tuko 1 point. Director ni 1 point.
Ni 1.1, oh, 1.26, nimekupata director. Tuko 1.26 na tumebakisha watu kama 2000 minus 1.26, bakisha watu kama wangapi? Hesabu hiyo ndio hesabu pia ilikuja na meli. 2000 minus 1.26 inabakisha watu kama watu wangapi? Tuseme tu watu kama 7 740. 740 people. You should be among the 740 people. Na Mungu, our God we worship, will never live in vain, because we are only here to share some word of God. We are only here to bring some positive and positive and positive lifestyle, because I do say one thing, life is all about becoming positive. Kama mambo yako yaendi mzuri, pengine unateseka hapa na pale, just be positive. Useme ati yo Mungu unateseka, sema leo Mungu sijapata, lakini najua kesho mambo yangu itakuwa sawa. So that's how I do tell people, never be negative. Useme ati Mungu umeniwacha. Ukisema Mungu amekuacha na atakuacha na utateseka na utasema Mungu kwani hali vipi? And I also do say one thing, kama umekuwa msee unatoa sacrifice, unatolea Mungu sadaka and una identify the kind of church you go. Unajua si kila kanisa ni mzuri, pia nyi guys mnajua si kila kanisa ni mzuri. And kuna kanisa unaweza enda utoe sadaka ama utoe, fanya mambo yako hapo na pale, ujiulize, nilitoa sadaka na mbona mambo yangu yaendi juu, mambo yangu inaendelea tu kudidimia, inaendelea kudidimia chini na chini, kumbe ni kanisa umeenda. Unajua pia altar, it do depends on which altar you are going. Kuna, I'm sorry to say this, kama ni fake pastor and you are watching this, I'm sorry to say this, but your miracle does not work anymore. Na unapatia wenzako mashida bure. Unajua the moment pastor amekuja amekushika hapo, amekuwekea mkono kwa kichwa, na pastor pengine ako na shida lori sita. You do know the problems, lori moja inakuangukia hapo, unabeba shida ambazo si zako. Do you guys know that? That's why I keep on telling you manze, consider those people wanakuwekelea mkono. Unafaa unaangalia mtu ambaye, sijasema ati mtu tajiri ama mtu ni, unafaa unaangalia huyu mchungaji mambo yake, mbona na feel ni kama mambo yake haiko vile inatakikana, unaona? So you guys should consider whoever ama whoever is praying with you. Unaona, unaweza sema uwekewe mkono na pengine ulikuwa milionea, huyo pastor pengine avute hiyo nyota yako, ushinde, mbona huyu pastor siku hizi anaishi kwa my estate, mbona siku hizi anaendesha Range Rover, mimi nao naendelea kudidimia. Nilikuwa na pikipiki, sasa niko na baiskeli, nilikuwa na baiskeli, sasa nasukuma rukwama. Those are the questions you guys should be asking yourself manze. I've been going to this particular church na mambo yangu haiendi design nilikuwa nataka. Yeah, so that's the thing you guys should consider, and yeah, consider the kind of altar you guys mna attend. Usikuwe tu ati ukiona huyu anafanya maajabu, wacha nikimbie, anafanya maajabu, wacha nikimbie. Mnafaa mna consider such things. Mnaangalia the kind of altar mnaenda. Na si ati kila mahali unaona wachungaji dunia mzima kwa hiyo kanisa sasa pia unabeba like honestly you guys should consider the kind of church mnaenda. And honestly si tunaingilia mapasta wengine wakora ama pasta wengine waongo. Wanajijua, anajua we pastor, I can see you are watching. Fake pastor, I can see you, you are watching me. Yo, so guys, mimi nimekuja tu honestly this time, this season manze. I'm here like nimegundua so many people hapa nje, watu wengi wako na shida, watu wako na shida hapa nje, and Mungu ndiye atatusaidia, no one else, no one else atatusaidia, ni Mungu peke yake. And watu wengi wamekuwa wakiongea maneno ya Mungu kuwa Mungu, nimekuwa nikiomba, nimekuwa nikifanya this. So that's where the bad altar inakuja, unaona, that's where the bad altar inakuja. Na bado I'll keep on continue saying and insisting, usikuwe tu watu wa ukiona kanisa imejaa watu takriban 30 trillion people, unabeba mwili yako sasa unaenda, you should consider that honestly. Unafaa before you go to a certain altar, kwanza you pray to God, unaambia Mungu, honestly God, I'm going to this altar, please guide me, show me the ways, show me the perfect ways, because you can't just get into all altar. Utaingia kanisa ambayo pastor pengine ni mchawi, saa 8 usiku anakimbia, Anakimbia bila nguo, na wewe umejikaza unafika hapo uombee, kumbe nguvu za giza unatupiwa, unashindwa. I've been working hard, I've been giving out some offering, some sacrifice, mbona mambo yangu haiendi mambo vile nilikuwa nataka? Unaona, you guys will consider the kind of altar. Na hao mapasta sasa tunawataja, wanajijua, they know themselves honestly, mambo yao wanajijua na wanasemanga siri ya director, siri ya mtungi aijuai ni maji, ama siri ya maji aijuai ni mtungi? Siri ya maji aijuai ni mtungi. Siri ya maji aijuai ni mtungi. So guys, honestly, na appreciate sana and that's it manze. You guys continue praying for me cause mambo yangu haiendi, okay, haiendi vile nataka, lakini najua Mungu, our God we worship, ataweka ikae straight cause ataweka mambo ikae straight cause we believe God, our God we worship, will never leave us in vain. Ama namna gani, wakurugenzi? Na tutaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anything we do, anything you do, just include God. Include Mungu kwa maisha yako. Prayers is the best key. Unaona?
Salim, Salim,
Yes.
Salim,
Yes.
ni Mtume Jibril.
Ndio, najua sauti mtume.
Sasa kuna kitu inaendelea hapa, na sisi sote kama mitume tumekasirika. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya vijana wawili, watatu, wanne wanajifanya kwa hao ni mitume na hao ni mitume wa uongo. Wanajifunga kanzu, leso na kujifanya hao ni wa mitume wa ukweli. Sasa watu kama hao chuma kyao na fimbo kyao ki motoni.
Bado sijakuelewa mtume. Kunao hadi nilikuwa naongelea story tu around some 10 minutes ago kuwa kuna watu wamekuwa watumishi wa uongo, wanafanya mambo yao ambao si mambo ya ambao mambo ambayo inapendeza Mungu.
Mambo yao na mambo yale wanayozifanya, wanajifanya kuwa hao ni mitume na hao ni wa mitume wa uongo. Sasa wanajifunga leso wakawadanganya watu kuwa hao ni mitume wa ukweli. Sasa
Sasa mtume, bado sijakupata, like wanajifunga makanzu.
Wanajifunga kanzu nyeupe, wakajifanya hao ni mitume, kumbe nia yao ni kuwahalaghai watu na kuwadanganya watu kuwa hao ni mitume. Na ni vijana, karibu vijana wawili, watatu, wanne, na watu kama hao Mungu atawapa ghadhabu kali na atawachapa kiboko ambayo hao wenyewe watashangaa kuwa wamekuwa wakimchezea Mwenyezi Mungu.
Wachapo tu saa hiyo, wametuharibia jina. Kuna story ilikuwa juzi, kuna kijana ambaye sijui jina yake, nasahau director, sijui ka director nakumbuka. Kuna kijana ambaye alipatikana kuwa anafanya vitu za uongo mtume, ati anavalisha watu kanzu, wanajifanya mitume. Unaona mtume, sasa nikashindwa mambo gani tena hii, ama nilikuwa najiuliza ama Mungu sio ukweli. Unaona mtume?
Mungu ni Mungu wa ukweli, na vijana hawa washakuwa wakimchezea Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu atawachapa kiboko hao vijana na wataona kweli Mungu si wa kumchezea.
Wachapo saa hii.
Salim, utie bidii, utie bidii sana, na uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati sisi kama mitume tukimwabudu Mungu na kumwomba nguvu zile atupe, tutakugawanyia nguvu zile. Kwa sababu gani? Wewe ndio uliyeteuliwa, kwa sababu Mungu aliona wewe unaweza tekeleza mambo yake. Sasa kwa saa hii nakuhisi tena na kuambia dhahiri wazi kuwa Mungu ni Mungu wa ukweli, na Mungu ni Mungu wa haki, na Mungu ni Mungu ambaye hafai kutukanwa.
Na sasa mtume, watu kama hao ndio unajua watu wengi washaanza kusema Vitu ambazo tunafanya ni za uongo, vitu ambazo tunatekeleza ni vitu za uongo kabisa. Tunafanya namna gani ili watu waweze kujua kuwa sisi kama Salim na wengine ambao wanafanya vitu za ukweli ikuwe kitu ya ukweli, mtume?
Salim, hata hivyo ni kulingana na siku nyingi bado hatujaonana, na kwa kuwa hatukuwa tumeonana, kuna ujumbe ilikuwa ni kuarifu hapo awali.
Ndio mtume.
Watu hao watakuja kujua kweli mambo haya ni mambo ya kweli, dhahiri wazi, na ni mambo ya haki. Ni kwa sababu mambo haya kwa vyovyote vile ni Mungu mwenye ndio kupanga kila kitu. Mwanadamu hapangi chochote, kwa sababu mwanadamu hatapanga na yake haitawezekana, lakini mpango ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni mpango ya dhahiri wazi, kile amekwambia ndiposa na ndimo itakuja fanyika.
Ndio.
Sasa watu hawa, wewe usije bishana nao, wewe wachana nao, endelea na kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa kuwa jina la Mwenyezi Mungu lisitukanwe, na watu hawa watakuja patiwa kiboko na Mwenyezi Mungu. Na wakati Mwenyezi Mungu atakuwa anawapatia kiboko watu hawa ambao wanajaribu kuharibia jina, watu hawa watakuja kuona kweli Mungu halali na Mungu anaona.
Nimekupata mtume. Sasa kumaanisha wale watu ambao walikuwa wanasema, watu ambao wako na ile kuchanganyikiwa, mtume wa Mungu. Sasa ndawaarifu aje ili waweze kujua kuwa Mungu ako uhai na Mungu anasaidia watu ambao watamwamini na watu ambao watatekeleza majukumu yake. Alafu pia kuna wengine pia wametake advantage, wanajifanya watumishi wa Mungu ilhali wao ni matapeli, wao ni wanachukula pesa za watu bila huruma. Watu kama hao mtume tutawafanyia aje mtume?
Watu kama hawa, kwa kuwa Mungu pia wewe mwenyewe anaiona na anaona watu hawa jinsi na zile vitu vyote wanavyofanya. Sasa Mungu ni Mungu, anaona mtu hata akiwa kwenye giza, na kwa kuwa Mungu anaona hawa watu dhahiri wazi, vitu vyote vile wameshakuwa wakifanya, Mungu atapatia hawa watu ghadhabu kali na atachapa hawa watu kiboko kali, na watakuja kushuhudia. Na pia wewe nataka ukae kando, wakati Mungu atakuwa anachapa hawa watu kiboko, utashuhudia na macho zako uone kweli Mungu ako na nguvu na Mungu ni mwenye hekima na ako na nguvu zaidi ya vile mtu huwa anadhani ama vile wanadamu huwa wanadhani.
Ndio. Ndio.
Sasa Salim, chochote kile mimi ndakueleza weke moyoni mwako, usifadhaike moyo na usitishike hata kamwe. Na ni kwa sababu gani? Mungu aliweza kukuteua kwa kuwa jinsi na majukumu yale umeshakuwa ukifanya yote ni majukumu na ni jinsi vile Mwenyezi Mungu anavyotaka.
Ndio.
Sasa wewe muendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na umwabudu kwa roho yako wote, usiogope chochote na usichoke na shughuli yoyote ambayo unayofanya.
Ndio. Na sasa mtume, kuna rafiki yangu anaitwa Vincent. Pia nilikuwa naomba pia kama unaweza mpatia nguvu mahali ambapo wako, kwa sababu unajua mashetani pia huwa hawataki mtu mazuri.
Vincent tutamwombea Mwenyezi Mungu naye aweze kumlinda kutokana na malaika wale wako. Mungu atamwonekania hata angamia popote, ataweza kupona na kuponywa na Mwenyezi Mungu kwa yale yote anayopitia.
Ndio. Ndio.
Ndio,
Sasa mimi nashukuru sana na mimi nazidi kuomba, nazidi kumwabudu Mwenyezi Mungu.
karibu.
Hadi wakikuja kuniangamiza mimi najua Mwenyezi Mungu ananilinda. Mwenyezi Mungu ananipenda na nilichaguliwa mimi ili niweze kuwakomboa watu wake. Na natumai Mwenyezi Mungu ataendelea kuniongezea nguvu. Mwenyezi Mungu ataendelea kunipatia busara ili niweze kupambana na hizi shetani zote ambazo zinaendelea kutuvamia. Hata kwa sasa naona kuwa mvua inanyesha, najua ni temptation, but napigana mpaka mwisho. I won't Sita quit. I'll fight till the end. I'm positive na naelewa na najua kuwa Mungu Mwenyezi amenipa nguvu ya kupambana na hizo mapepo.
Mungu mwenyewe, wakati Mungu anasema anateremka chini, yeye huteremka kama mvua, na ni kwa kuwa huwezi muona, nguvu zake ni nyingi.
Ndio. Oh.
Mungu anatuambia hivi na anatuarifu, wakati utapomuona akiteremka, utaona ishara ya mvua, dalili ya jua kidogo, na hiyo huwa ni nguvu zake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa usiogope chochote, wachilia moyo wako dhahiri wazi kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndio Mungu mwenye hekima na mwenye nguvu vyovyote.
Ndio. Nashukuru sana mtume, na mimi niko na swali moja mtume wa Mungu, na swali langu ni rahisi mtume. Kama nilikuwa tunauliza kama naweza chukua break kidogo ili niweze kujifikiria, kwa sababu challenges zimekuwa mingi mtume.
Hapo chukua muda wako, chukua muda wako kwa vyovyote vile unavyopitia, kwa sababu masharti ya Mungu nazo pia ni ngumu.
Ndio.
Alisema ni wachache wataweza kuzifuata na sio wengi wataweza kuzifuata,
Ndio. Ndio.
na wengi watachoka na kumfuata Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe anatuarifu hivyo. Wengi wataona masharti yake ni ngumu, na kwa kuwa wataona masharti yake ni ngumu, watachoka, watachoka na masharti ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naye yule atazidi na kufuata masharti zake, huyo ndio mtu Mungu atakuwa amechagua kwa mtu ako karibu naye, na atampatia nguvu kama vile alivyokuchagua, na tukatumwa sisi kama watume tukuarifu kwamba Mungu amekuteua.
Ndio. Ndio.
Sasa roho yako isiwe ngumu, wachilia roho yako dhahiri wazi, fanya kazi ya Mwenyezi Mungu, naye Mungu atazidi na kukubariki. Na kwa wale wote wagonjwa wako na shida, wakati utakuja kuwaombea watakuja kupona, na watu wataona mkono ya Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa jina la Mungu alifai kutukana.
Ndio.
Sasa Salim, na kuachilia ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu,
Ndio. Ndio. Nimeshukuru sana mtume. I will never give up. I'll fight till the end, kwa sababu najua Mwenyezi Mungu ndiye alinipatia nguvu. Na mimi nashukuru sana.
usichoke. Karibu
Wacha sasa mimi nielekee nyumbani kwa sababu kuna vitu pia nafaa nishughulikie.
ufike salama Salim, na ukimwona Dave uweze kumharifu ya kwamba popote mali alipo na popote mali alimo, kwa sababu hatujui utampata wapi. Umwarifu, tutazidi na kumwombea kule alimo na kule alipo, ataziona nguvu za Mwenyezi Mungu zikifanya kazi.
Ndio. Ndio.
Sana kuachilia ufike kwa njia mwafaka, dhahiri wazi, kwa kuwa yote ni mpango ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Sasa mtume, acha mimi niende, cameraman twende. Sasa mimi si tuende, naweza kuendelea kumwabudu tu Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu. Na nashukuru.
Asante, asante.